Msiwagombanishe Mbosso kumsifia Alikiba hajamvunjia heshima Diamond Platnumz. Ni maneno ya El Mando ambapo kupitia kwenye kipindi chake cha Recap and Mando, El Mando amezungumzia kuhusu mijadala ya mitandaoni kwamba Mbosso kumpa heshima Alikiba sio sawa, angetakiwa atoe heshima kwa Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa El Mando anasema watu waache kuanza kuwachonganisha mitandaoni. Mbosso kutoa heshima kwa Alikiba na kuimba nyimbo zake haimaanishi kuondoa heshima kwa Diamond Platnumz kutokana na mazingira waliokuwa na huenda Alikiba alimsaidia Mbosso kupata ile nafasi. Pia wakati Mbosso anatangazwa kuwa msanii atakayetumbuiza Simba Day, Alikiba aliposti kwenye Instagram yake huku akidai kwamba Alikiba ana uzoefu na ameweza kutumbuiza kwa miaka kadhaa kwenye hilo tamasha la Simba Day, hivyo kumpa heshima yake na kumsifia haimaanishi kwamba wao anamdharau Diamond Platnumz. Watu wanataka wamchonganishe Mbosso ili onekane ni mbaya, ili hali ni kwamba Alikiba ndiye aliyekuwa aliye perform mara nyingi, na ndio maana aliamua kutoa sharauti hizo za kudai kwamba amembless, lakini pia akaamua kuimba na nyimbo zake. Kwa mjibu wa El Mando anadai kwamba kwa hiyo wanaosema amemvunjia heshima Diamond Platnumz sio kweli, maana ni kijana wake na ametoa heshima kwa Alikiba kwa sababu wote mashabiki wa Simba. Pia Alikiba ni kakake kwenye mziki, aliweza kuzungumza El Mando huku akidai kwamba ukweli ni kwamba Diamond alipo lazima ajivunie pale alipo, lazima ajivunie mafanikio ya Mbosso hata kama sio biashara yake, kwa sababu amemkuza na hiyo brandi alionayo ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Anaongeza katika hayo matamasha makubwa, msanii wa kupongezwa ni Diamond Platnumz, amekuza wasanii ambao leo hii ni tegemezi. Michuano ya Chani, vijana wake Rayvanny na Zuchu walitumbuiza Simba Day Mbosso na Yanga Day Zuchu na D Voice, ambao wote hao wamepita kwenye mikono yao, huku akidai kwamba popote alipo apewe maua yake na lazima ajivunie kuwa Godfather wa Bongo Flava. Alifunguka El Mando wakati akitoa maelekezo yaliyonyooka kuhusiana na watu kutaka kuwagombanisha baina ya Alikiba, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, kwa kudai kwamba sio kwamba Diamond amevunjiwa heshima kwa kutokupewa heshima yake na Mbosso, ila kilichofanyika Diamond nitakuwa ajivunie kwa kuwa ndiye ambaye ameweza kuwatengeneza hao vijana ambao leo hii taifa linawategemea, ambao leo wanaitwa kwenye matukio makubwa, hususan ukiangalia kama Mbosso ameweza kuitwa kwenye Simba Day, lakini hata siku ya Mwananchi ya Yanga wameitwa Zuchu pamoja na D Voice ambao wote wamepita kwenye mikono ya.